Lakini namba mbili kuliko hiyo wakati mwingine, sio? Ah, nice nice. Hai. Sawa. Karibu, njoo mpe maua yake.
Njoo, sawa.
Njoo mpe maua.
Bili.
Yes.
Uko tayari bosi wangu, sio?
Asanteni sana kwa kuja.
Shikia Max kidogo, shikia.
Bili.
Sabini ngoja kidogo.
Yo. Nice nice. Asanteni sana kwa kuja.
Sabini tunapiga kama 5 minutes
Yeah.
Unaweza nishikia tu hii kidogo. Excuse. Unaweza nishikia tu hii kidogo.
Sawa, Bili.
Yeah.
Kwa sababu ya msanii anasema afeel vizuri sana.
Acha pige pige pige.
Haraka haraka, sio? Inakuwaje dogo, uko fiti?
Niko fresh mzee wangu.
Eh?
Yeah.
Miaka 30 bosi wangu, unafilaje?
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kupata nafasi kwanza kufika salama. Cha pili namshukuru Mwenyezi Mungu kama mimi kuonekana na nahitajika kwa sehemu kama hii.
Manu.
Naam.
Baki ameka.
Kwa hiyo nawashukuru wa Kenya kwa kujua mchango wangu, kujua thamani yangu na waahidi vitu vizuri.
Eh.
Yeah.
Bosi wangu, jamaa wanasema tangu uingie Sony Music, bwana umepotea sana kwenye industry. Hutoi muziki venye ulikuwa unatoa, mambo yaendi venye yalikuwa naenda. Nini imefanyika bosi wangu?
Maisha yanabadilika, ndio maana nimeingia Sony kwa sababu lazima nibadilishe baadhi ya vitu.
Eh.
Ukishaingia kwenye Sony record label kubwa, kwa kuna mipango yao nao wanakuwa nayo, wanapanga vitu vyao, lazima kila kitu kiende sawa kwa mikakati ambayo wako nayo. Zamani nilikuwa mimi kama mimi, kwa hiyo ndio maana nilikuwa najiamulia kutoa kazi ninavyotaka, lakini kwa sasa hivi lazima niende kufuata mikataba ya watu.
Kwa hivyo kuna kama
Lakini uzuri nimekuja huku pia nita introduce albamu yangu, but yani nafikiri kesho kesho kutwa kwenye nyimbo, kwenye show chochote kinaweza kikatokea, lakini wategemee tu vitu vikubwa.
Naam. Kwa hivyo kuna Zuchu fulani ambaye anakaza kaza muziki wako utoke, lakini anabana.
Yeah. Niliposikia ni pakubwa, sio pabaya. Kwa hiyo siwezi kusema sasa hivi ni compare na mtu yoyote au msanii yoyote kwamba eti nitaka nifanye nini, natakiwa nifanye kama labda nafanya Mario au nani. Maisha yanabadilika, lazima nifuate mikataba wake. Unajua mikataba. Yeah.
Na kweli wengi wameongea kwamba mbona dogo hujaalikwa kwenye harusi ya Jux, ndugu yangu, kuna bifu ama labda nafasi ndo hamna.
Nilikuwa sipo da. Nilikuwa sipo da. Yeah.
Zimefanyika saba ndugu yangu, hata moja hujakuwa.
Yeah, of course kila mtu ana biashara zake, kila mtu ana kazi yake. Yeah, lakini unapata unaambiwa, lakini kama una kazi nyingine huwezi tena kusema eti niache kazi yangu niende kwenye harusi. Sio mbaya, kila kitu kimeenda sawa, wamewakilisha watu wengine, sio mbaya.
Maoni yako kuhusiana na cheche za maneno ambazo zinaendelea kati ya Kenya na Tanzania ni yapi?
Mimi Kenya naonaga nyumbani na Tanzania ni nyumbani. Kwa hiyo sionagi, yani hivi sio vitu vya kwanza. Wakenya kuongea hivyo, Watanzania kuongea hivi ni vitu ambavyo ni vitu vya kawaida. Lakini kikubwa tu amani iendelee kutawala, watu tupendane, sisi wote ni wana East Africa. Na najua Wakenya wanatupenda sisi na sisi tunawapenda. Ndio maana unakuta kina Bien wakija kule nyumbani shangwe linakuwa kubwa.
Au sio? Bwana, kabla na enjoy, inasemekana kwamba yule jamaa alikuwa anakuandikia muziki ulikosana naye.
Sijawahi kuandika. Sijawahi kuandika.
Maanake baada ya kukosana naye sasa muziki haitoki jinsi inatoka. Yule asiye tunayemjua si yule ambaye sasa hivi yupo.
Hizo ni maneno tu za mashabiki na watu ambao unajua ukishakuwa msanii basi tegemea vitu kama hivi. Lakini mimi sijawahi kuandikiwa na utategemea tu maneno maneno tofauti tofauti, lakini kubwa sijawahi kuandikiwa mimi.
Tunatarajia nini Kenya venye umefika?
Tutarajie Kenya, tutarajie albamu, tutarajie show nzuri. Kwa hiyo tutarajie tu vitu vizuri. Yeah.
Jamaa wanakutazama live ndani ya Radio 47, mashabiki zako unaweza kuambia nini?
Yeah.
Shout out kwao nini na nini?
Nawapenda sana, wananipenda kila siku. Yaani nikija Kenya najiona kama niko nyumbani. Kwa hiyo ni watu ambao wananithamini, wananipenda. Na ndio maana nikiwa Kenya nakuwa niko free na furahia maisha.
Baruku, una swali kwa Aslay? Hiyo tu bosi wangu, hiyo tu.
Bani mbaya kiatu chake dawa. Hiyo hapo.
Pigo tena zaidi.
Kuna surprise hapo kidogo. Naomba
Bwana,
Baki unapata hii?
Hatima kona.
Unaona?
Sawa.
Sasa hiyo wanampa yeye kama zawadi.
Shukran. Zawadi yake.
Hongera sana ndugu yangu.
Haya, kumalizia basi.
Hiyo wanampa yeye.
Asante sana. Alright. Aslay basi kumalizia tu, tuko hapa courtesy of Kavali Events Kavali, na tumai Jumapili tutakuwa pale Old School Bongo 4.0 with the Kenyan flavor. Kwa wale ambao wanakutazama wamehisi sana kuona Aslay kwenye stage na wamerudi Kenya baada ya muda mrefu sana, mashabiki wako watarajie nini?
Kwanza mimi mwenyewe niliwamiss kwa sababu long time sana sijaja huku. Mara mwisho nilikuja nimekuja kwenye project nyingine lakini sio show.
Kwanza mimi mwenyewe ni kwa sababu
Kwa hiyo kitendo cha mimi kuja huku kuja kufanya hiyo show, naamini wanajua mimi nakuwaga nafanya nini.
lakini sio show.
Kwa hiyo mashabiki zangu tu wategemee vitu vizuri kutoka kwangu.
Naamini
Yeah.
Wakina dada umewabebea nini basi?
nafanya nini. Kwa hiyo
Hamna, mimi nimekuja kuwaimbia tu vizuri. Yeah.
Waongeleshe basi tukimalizia.
Nawapenda sana, nawakubali sana, ndio mashabiki zangu wakubwa.
Asante sana.
Asante sana.
Shukran sana.
Kuna swali moja before I go.
All right.
Kuna swali kunasemekana Aslay angejoin Wasafi,
nakubali sana, ndio mashabiki zangu.
No.
then suddenly
Nishaongea mimi niko Sony mzee wangu.
sorry. So tunatarajia lini kusikia
Tuache kwanza hii project ya show ipite afu mambo mengine yataenda sawa. Na shukrani.
Asante sana.
Tuache kwanza hii project ya show ipite, mambo mengine.
Bro.
Nikimiss content.
On, surely. Unaweza nini? Nishikie simu niende viatu. Hey.
Usiingie hadi kwa frame please. Tupeane space ndo to get content.
Kidogo tu. Angalia wapi? Hiyo ndio nani?